Leo na nini tena kingine, na vitu vingi sana kama nilivyosema, nitakuwa natuma kidogo kidogo ili upate kuunderstand. Unajua unapokuja direct na kitu unachokijua kuliko kuuliza maswali, kwa sababu vitu unavyodeal navyo ni vingi sana, yani ni vingi sana. Kwa hiyo leo tena tutachambua vitu vichache vichache, na muda utakapofika tunaachia hapo na tutatengeneza video nyingine. Leo niko na hii poda hapa, inaitwa Organic Berry Matte and Waistline Trimmer Powder. Kama nilivyosoma, inayeyusha tumbo, inapunguza kiuno. Hii poda hii ni ya asili ambayo nimetengeneza mwenyewe. Vile vile ni poda ambayo itakupa, yani itakusaidia kwa vitu vingi sana, vitu vingi sana tu. Ukiondoa kupunguza uzito na tumbo na kiuno, bado itakupa faida za kiafya nyingi sana. Kwanza inaenda kuweka sawa mfumo wako mzima wa mwili, yani ina boost immunity system yako. Kwa mimi ningeshauri stock isikauke ndani mwako, kwa sababu the more una boost immunity system yako ndo the more ambavyo mwili wako unazoea, kiasi kwamba ukishakuwa, yani mwili ukishazoea, metabolism yako iko active, hata kama ule nini wewe kwako inaenda inayeyushwa. Haya, hii hapa kwa mtu ambaye anataka kupunguza tumbo peke yake inasaidia, na kwa mtu ambaye anataka kupunguza mwili mzima pia inasaidia ukifuata diet. Nasema hivyo kwa sababu yani ina kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa wewe ambao unataka kupunguza tumbo peke yake, sio mwili, itakupunguza. Umeona? Na kwa wewe ambao unataka kupunguza mwili mzima itakupunguza. Ukiniuliza how, nitakueleza, kwa sababu wewe unataka kupunguza tumbo peke yake, it means mwili wako unauona uko sawa. Kwa hiyo hii inachoenda kufanya, inaenda kutoa vitu ambavyo visivyofaa, inatoa uchafu. Kwa hiyo kama mwili wako umejaa uchafu, lazima utatolewa, utabaki kwenye right place. Na kama mwili wako umejazwa na mafuta mwili mzima, uchafu, lazima itakutoa tu. Na kama uchafu na mafuta yamekaa tumboni na kiunoni, itaondoa. That's why nasema ni 2 in 1. Haya, kwenye utumiaji unatumia simple sana. Last time ambao kwenye mzigo ambao nimetuma mara kwanza nilikuwa nimesema kwamba haishauriwi, hairuhusiwi mama mjamzito kutumia na anayenyonyesha, lakini kwa hii hapa ambayo nimeactivate sticker ndo sijabadilisha, ila nitabadilisha na sticker kwenye kuandika hapa. Hii hapa hata mama mnyonyeshaji, mama anayenyonyesha anaruhusiwa kutumia, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivitoa ambavyo viko harmful kwa mama anayenyonyesha, na obvious mama mjamzito haruhusiwi kutumia chochote, si ndio? Haya, kwa mama wajawazito utakuja na plani yako baby, usitoke online. Hii hapa sasa nilivyo activate, nimetoa kitu ambacho kitahamu mama anayenyonyesha, nikaweka kitu ambacho kitakuwa friendly kwa mama na mtoto. Ina maana mama anayenyonyesha akila kitu chochote ambacho ni kibaya tayari na mtoto anapata madhara. Lakini kwa hii hapa, kwa hii ni nzuri kwa sababu hata mama mnyonyeshaji anatumia. Tena itakuongezea maziwa, itaboost. Yani in short ni very safe, niko safe sana. Haya, utumiaji wa hii hapa unaweza ukatumia, unatumia kwa maji moto asubuhi, maji moto unakoroga, unamaliza unaweka pembeni kama kwa nusu saa au dakika 25, inakisha mix. Hayo maji moto ya angalau kamulia limao au weka apple cider vinegar, okay? Haya. Nina nini tena kingine? Ukitaka iende vizuri, ukitaka yani huwa naita kwamba full combo iende vizuri na ikupe matokeo vizuri. Kwanza kabla sija jump kwenye kitu kingine, jamani, angalia unachokula. Watch what you are eating. What you are eating ndio matokeo ya upunguaji wako au kutopungua. Usitegemee utapungua by miracle. Hapana. Ni jinsi ambavyo unavyojiweka wewe mwenyewe unachokula, umeona. Lakini kama ukiwa kwenye diet, yani namaanisha diet haimaanishi kushinda njaa, unakula Yani the light food. Balance diet yako. Balance diet yako inamaanisha kwamba kama ni protein kwa wingi au kwa uchache. Yani kila kitu kiwe balance, yani usizidishe mafuta sana, usizidishe mafuta sana au usizidishe carbohydrate sana au usizidishe, yani balance weka katikati. Unajua tunapo upunguaji mwingi saizi unazungumzia sana kata soda, kata sukari, kata hichi, kata hichi, kata hichi. Hivi hapo vitu ambavyo tunasema vikate haimaanishi kwamba ni vibaya kwenye mwili wetu. Vinamaanisha kwamba 99.9% ya watu wanapenda sana vitu vya kula kama wanapenda sana kula vitu vya sukari, vitu vya wanga sana, unaona, mafuta sana. Ndio maana inapokuja kwenye upunguaji mtu anaambiwa kata kwanza hivi, kwa sababu ndivyo ambavyo ulivibase kuvitumia. Lakini kwa kawaida kila kitu ambacho kimetajwa kinatakiwa kiwe kwenye mwili wako na hakitakiwi kuzidi. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa ubalance. Ubalance, kama ni carbohydrate kula kidogo, lakini kama wewe tayari imeshazidi mwilini inabidi ukate down. Baada ya mwili wako kuwa umeshazoea ndio unakuwa unakula kidogo na huku kidogo na huku kidogo. Angalia usijinyime sana kula ukaja ukaugua kutokana na upungufu wa kitu fulani. Nadhani tumeelewana. Haya wapenzi. Haya, ukitaka tunaenda kwenye kombo sasa. Ukitaka iende vizuri, kuna hii hapa jeli. Ukiniuliza hii jeli inafanya kazi gani, nitakwambia iko amazing. Inaenda pamoja na hii hapa. Umeona? Hii hapa kwa sababu hii hapa unakunywa ndani ya mwili wako, inatengeneza ndani ya mwili wako vizuri, inaondoa uchafu. Sasa inapokuja kwenye kuburn outside ya mwili wako, hii hapa inakuwa the perfect, kwa sababu hii ni jeli. Itakachofanya inakusaidia vitu vingi sana. Itaunguza mafuta pamoja na kufanya nini? Kwanza tuone kwamba hii ni nini. Hii hapa ni jeli ambayo ni hot shaper. Hii jeli imetengenezwa kwa vitu asili kwa kukusaidia, yani kwa kufanya, yani inafanya kazi kwa juu ya ngozi kukusaidia kusweat, sweat, sweat, sweat. Unajua unaposweat nini kinatokea? Unaposweat juu ya ngozi inamaanisha kwamba zile mafuta yameyeyushwa, mzunguko wa damu kwenye ndani ya mwili unafanya kazi, hatimaye una sweat. Kwa hiyo unaposweat unatoa uchafu ambao unatoka kwa njia ya maji. Kwa mnaoenda gym, mnaojua how to sweat, sweat unajua faida yake, ndio goal zima la upunguaji na ukataji wa mafuta. Sasa hii hapa inaenda kusaidia nini? Hii unapopaka juu ya ngozi inaenda kuyeyusha na kufanya damu kuzunguka vizuri, hivyo mafuta ambayo yanakuwa yanaganda juu, yanaganda kwenye ngozi, namaanisha cellulite. Kama wewe una cellulite, kwa hiyo unavyoenda kuapply vizuri uta sweat. Inapunguza tumbo, inakaza ngozi, inaondoa makunyazi na inapunguza tumbo. Yaani inapunguza kwa juu, yani tumbo. Unapo mix vyote, hii inafanya kazi kwa ndani, hii inafanya kazi kwa juu. Kwa tumboni basi utafanya nini ili upunguze kiunoni, ile maeneo ya kiuno na tumbo? Unapaka kiunoni na tumbo pote katika manyama uzembe unapaka. Ukimaliza si tunataka tu sweat sana. Unaweza ukaanza na plastic wrap ukafunga. Ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukaanza na hii hapa. Hii ni plastic wrap kwa ambao hamjui, inapatikana kwenye maduka ya vyakula. Hii ni nzuri kwa sababu hii iko hot na inatunza joto kwa muda mrefu. Kwa unaweza ukaanza na hii hapa, kisha maliza kupaka tumboni, kiunoni, kote kule kwenye manyama uzembe, unafunga hii hapa. Unaona, unafunga hii hapa. Yeah. Unafunga hii. Unaona? Unafunga vizuri kabisa maeneo hayo yote. Vile vile hata kwa wenye mikono minene ambao mnakuwa mna struggle sana kwenye kupunguza mikono, imelegea, unataka kupunguza, unapaka pia, una make sure umepaka vizuri kabisa kwenye mikono yako. Kama ni mikono minene unapaka, ukimaliza kupaka, unaona, ukimaliza kupaka unafunga hii hapa. Sasa ukishafunga hii hapa, tunakuja kwenye kiuno na tumbo. Kama una mkanda ule wa kupunguza tumbo, unaufunga kwa juu. Ila hii hapa pia kwenye mapaja ambao wewe kama wewe una cellulite kwenye makalio, unaipaka tu, unahakikisha haina haja ya kufunga na kitu chochote, unahakikisha tu kwa sababu iko inaenda kuyeyusha. Unahakikisha tu kwamba inaingia kabisa kwenye ngozi, yani unapopaka unapaka kwa kumasaji, unasaji kabisa hizo sehemu zote, mapaja, kwenye makalio, kwa sababu ndio sehemu ambazo zinasumbua sana kwenye nini, kwenye cellulite. Lakini tumboni na kiunoni, sijui na mikononi ambapo unataka pa sweat ili papungue, ndio unafunga sasa. Unafunga plastic wrap, kwa sababu kwenye mikono sidhani kama unaweza ukafunga mkanda. Kwa hiyo ukifunga funga tu hii plastic ya kuenea inakuwa vizuri. Sasa kiunoni na tumboni, kama una mkanda ambao unauamini mkanda ni mzuri, imara, funga. Kama wewe ni mpiga gym, unaweza ukapiga gym. Kama wewe ni mvivu wa mazoezi, unaweza ukafunga tu kwa muda ambao unajua uko nyumbani, unafanya kazi zako za hapa na pale. Unajua hata ukiwa unafanya kazi zako za hapa na pale tayari utasweat, na ile kusweat tayari itakuwa inafanya kazi dawa yetu vizuri. Baada ya hapo, ukishamaliza kuoga, kama let's say usiwe mwenyewe unajua jinsi kazi yako unafanya kwa muda gani, eh? Ukiwa na kazi nyumbani, sijui unafua, sijui unadeki, muda ambao utakapomaliza ile kazi yako, kama ulikuwa unadeki, sijui unafua, sijui unapika, ukimaliza kazi yako muda ule unaoenda kuoga ndio unaenda sasa unafungua, unaoga. Ukishamaliza kuoga, ai, inategemea. Unaweza uka-apply tena kwa ajili ili iendelee kuingia ndani, ama ukatafuta kitu kingine ambacho unapaka. Kama wewe unatumia ya michirizi utafanya hivyo, sawa eh? Haya, kwa ambao hamna mkanda, nina kitu hapa kiko amazing. Nina mkanda hapa. Huu mkanda ni mzuri sana. Najua mikanda iko mingi sana mtaani na ipo kwa bei yoyote unaojua wewe, lakini huu hapa the best, nakwambia the best kwa sababu ni mkanda ambao haulegei. Yani ninavyokuambia kwamba ni mkataba. Utatumia na kutumia na kutumia. Hebu ngoja nikusaidie jinsi gani ya kuchagua mikanda, sawa? Kama wewe ni size ya labda small size au wewe labda let's say wewe ni medium, si ndio? Kama wewe ni medium unatakiwa uchukue mkanda ambao ni small size, ili ambao unavyofunga, unavyopungua, unapungua mpaka unafika kwenye ile medium. Umeniona? Katika kama kuna pit, unafika katika ile small size unabana vizuri. Kama wewe ni XL unatakiwa uchukue medium, ambapo utakuwa unavyoenda unapungua, itakupunguza mpaka ufike kwenye medium. Kama wewe ni XXL unatakiwa uchukue XL, ambapo itakupunguza. Yani unajua wewe ni mkubwa, chukua ya ndogo yake ili ikupeleke kwenye shepu nzuri, ila usichukue ndogo sana. Wewe ni XXL extra extra large, afu unachukua small size, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wewe wa juu chukua ya chini, wewe wa chini chukua ya chini. Nakwambia hivi, hii hapo utatumia na kutumia na kutumia, ni mkanda ambao haulegei. Cha kwanza. Cha pili, kwa nini nakushauri utumie mkanda? Yani ufunge hii hapa afu ufunge na mkanda kwa sababu gani? Unaona una support. Una support huko, kwa hiyo unavyosupport ina maana unaenda kusimama vizuri kabisa kwenye kiuno na nini na huku kwenye mbavu, ili kukubana vizuri, kwa hiyo ile mafuta yanaondolewa vizuri. Kwa hiyo ni mzuri sana, ukitaka kutoka kwangu utaupata. Huwa na hivi utaupata kiwa kombo kama hivi, na itafanya kazi wonders. Hivi viwili vinaweza vikaisha, lakini hii hapa Nakwambia mkataba hii haiwezi kuishi. Kwa hiyo ukifanya hivi hapa vitu kuwa rafiki yako, wewe na uzito uliozidi, mtakuwa bye bye. Haya, kitu gani tena ninacho leo? Nina apple cider vinegar. Apple cider kuna siku niliongea, unajua najaribu kuonyesha vitu ambavyo kuna vingine nimeshatoa masomo. Mwingine anasema kitu fulani nitakipata wapi? Nataka tu nikutoe wasiwasi vitu vyote ambavyo huwa nafundisha. Baadhi ambavyo naona kabisa kwamba hivi kwa Tanzania itakuwa ngumu, au kwa sehemu wetu watu wengi walipo inakuwa ngumu, huwa na vituma. Mimi na apple cider vinegar hii hapa ni nzuri, haina asidi. Unaweza nikaangalia hata kwenye ingredients hapa inakuwa haina acid. Tujaribu kuwa tunakichukua kitu tunasoma kwenye ingredients. Ingredients ndio itakueleza kitu gani kilichoko humu ndani. Hii hapa unaona kabisa haina asidi ya aina yoyote. Kuna apple cider zingine ukiangalia imeandikwa kwamba it contains acid. Ile acid ndugu yangu ni mbaya sana kwa afya yako. Na kuibia siri, ni mbaya sana kwa afya yako kwa sababu yes, inaweza ikawa imethibitishwa kwa matumizi ya binadamu, ila kama ukijua lazima itakuletea madhara, kwa sababu inaenda inaunguza figo, inaenda inaunguza figo, sijui ndo maini inaunguza. Anyway, inaweza ikakupa kwa muda huo matokeo unayotaka wewe, lakini kwa baadaye lazima utakuwa unaathirika. Kwa sababu gani? Angalia wewe unayetumia apple cider vinegar over either ile black ama nyingine tu yoyote, angalia kwenye ingredients, wakisema ime contain acid, jichunguze tangu umeanza kutumia, kuna kitu gani kimesha happen kwenye mwili wako. Mwingine utasikia yani nakuwa nasikia kiungulia, mwingine utasikia nina ulcers. Kwa hiyo ile ulcers hutajua imetokea wapi, vidonda vya tumbo hutajua vimetokea wapi. Wewe moja kwa moja tu utajua oh, labda nina stress na nini na nini, kumbe chanzo ni ile pale, ile acid inaenda inaunguza hata utumbo, inaenda inaunguza. Na nakwambia jaribu kutumia vitu safe kwa afya yako, sawa? Ukiambiwa kimethibitishwa haimaanishi kwamba kimethibitishwa ni 100% kwa afya yako ni njema. Unatakiwa mwenyewe unajiongeza. Napenda kutumia vitu vya asili, napenda vitu ambavyo havina matokeo mabaya. Hii hata kama unywe kutwa nzima yenyewe kama yenyewe haitakuletea matatizo yoyote. Kwa sababu ni nini? Safe, iko safe kabisa. Na iko na mother insight, unaona. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukwambia tofauti na ile mnaosema kuna ile nyingine American Garden. Hii American Garden naona kwa Bongo tunayo nyingi sana. American Garden iko kila kona. Tena unaipata kwa bei nzuri tu. Nikwambie maana ile nani ile apple cider ile ya American Garden ile pale iko mahususi kwa ajili ya kupikia, sio kwa ajili ya kunywa ukiwa empty stomach, sijui ukitaka sijui kupunguza uzito. Ile haijatengenezwa kwa ajili hii hapo. Ile pale kwa ajili ya kuoshea saladi, inaua vijidudu kwenye mboga za majani, inaua vijidudu kwenye matunda. Vile vile ukipikia mboga kama nyama, inawahi kuiva nyama. Nikuulize swali. Chukua ile apple cider, ile hiyo American Garden, chukua nyama inyunyizie hivi, utaona ghafla nyama imekauka damu na inaonekana kabisa kwamba inaenda kuiva. Why? Kama nyama inakuwa vile, wewe tu utumbo wako unakuwaje? Jamani, tupunguze matatizo ya kujitafutia kisa tu umeambiwa inakusaidia kupunguza uzito. Sawa, unaweza ukaelewa vibaya, ipi nitumie, ipi safe kwangu. Ila hii hapa nakwambia inatibu magonjwa mengi sana. Tukiachana na kupunguza uzito, ina balance sukari kwenye damu yako. Vile vile inaondoa magonjwa mengi kama hemorrhoid. Hemorrhoid ni nini? Inaondoa bawasiri. Samahani kidogo. Inaondoa bawasiri, inaondoa hata fangasi huko ukeni inaondoa. Hii ni safe kabisa, hii ni safe kabisa. Ukidilute na maji inakufanyia kazi vizuri. Unajua kuna namna ya kutumia, unaweza ukachanganya na witch hazel kwa wewe ambao unaumwa, unaugua bawasiri kidogo, afu ukakalia. Kama ukihitaji nitakupa jinsi gani, yani maelezo ya jinsi gani ya kutumia kama una tatizo hili hapo. Otherwise pia unaweza ukafanya kama tona kwenye uso wako, una dilute kidogo na maji kwa Wenye ngozi sensitive, kumbuka hii ni cider, unajua? Unaweza ukadilute kidogo kama ngozi yako ni ya kawaida, unaweza ukapaka tu hivyo hivyo, haina shida kabisa. Inapatikana kwangu, sijali, inapatikana kwangu. Haya, utaipata. Aha, kitu kingine tena nini ninacho? Kuna siku nilisema kwa habari ya, nilikuwa naeleza somo la green tea, unachanganya green tea sijui na nini na nini na nini na nini. Watu wengi wanasema green tea ni nini? Green tea nitaipata wapi? Hamna naomba picha ya green tea. Elelelelele lele. Sasa najua inapatikana sehemu nyingi, lakini ukitaka kutoka kwangu pia utapata. Hii hapa ni pure green tea. Yaani hii ni pure, namaanisha ni original. Ukitaka kujua kitu ni original, unaenda kwenye ingredients. Imeandikwa tu ni green tea. Una green tea ziko nyingi, kuna zingine wanakuwa wamesha mix na vitu vingine, sijui wameweka color, sijui wameweka flavor, lakini hii hapa ni pure. Ni pure? Yes, ni pure. Ai, sometimes inakuwa chungu. Ya, hivyo. Aha, kwa hiyo kwangu utaipata. Kitu kingine nini? Kitu kingine kuna siku niliongea kuhusiana na cayenne pepper, ukasema wengine sioni, sijui lelelele, sipati. Kwangu utaipata. Kuna vitu ambavyo nikiona ni ngumu naweza na huwa natuma. Haya, kuna kitu kingine nini? Spirulina. Spirulina ni nzuri sana. Spirulina ni nzuri sana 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 sana. Japo nimeshaifundishia kwa kupaka usoni, lakini nikwambie kitu, hii hapa tu ukiinywa ni nzuri sana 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 sana. Unajua yaani hata kama kwa wewe ambaye unasumbuka kwa uzazi, sijui unasumbuka kwa nini, hii inasaidia, ila there is how to use it, lakini si ya kukosa ndani mwako. Sijui una choo kigumu, wewe unachukua tu unakunywa. Sijui una sumu nyingi mwilini, unachukua tu unakunywa. Ni nzuri sana, haitakiwi kuisha ndani mwako. Haya. Haya, kingine nini tena ninaona mnahangaika? Almond oil. Almond oil pia nayo itakuwepo. Aha. Hii ni sweet almond oil. Nimeshaeleza somo lake na kuna mengine mengine yanakuja mengi. Na nini kingine tena mmesema? Kuna mwingine anakuambia Dakesi naomba aloe vera jelly, itakuwepo pia. Kuna nyingine nini tena? Kuna nyingine chako, hii chako kweli ni chako, hii ni mlinzi. Unajua kuna vitu ambavyo havitakiwi kukatika ndani mwako. Either wewe ni single au una watoto, haitakiwi kukatika ndani mwako. Ni vitu kama hii hapa, kwa kweli hata kwangu mimi kabatini ikikufungulia huwezi kuikosa. Hii hapa huwezi kuikosa. Umeona? Na yani kuna vitu ambavyo kiukweli huwezi kuvikosa ndani mwako. Hii chako nikwambie ni mlinzi wa nyumba yako. Ukiachana na urembo, sijui natibu nini, ni mlinzi wa nyumba yako, kwa sababu cha kwanza hii ndio huduma ya kwanza kwa lolote ambalo litakupata ndani mwako. Either mtoto kanywa sumu, either kuna mdudu kakuuma, hii hapa ya kwanza. Unaona? Kwenye nchi za wenzetu mtu anapopelekwa hospitali labda amekunywa kitu ambacho kina madhara kwenye mwili wake, yani kimefanya reaction kwenye mwili wake. Cha kwanza kabla hata dokta hajamuattend, wanamkorogea chako, wanampa, anakunywa. Akishakunywa wanampa muda anatulia kwanza, ile sumu yote inaenda inakusanywa kwenye mwili, inatolewa, ndio wanaanza sasa kumtreat. Kwa hiyo naweza kumwambia kwamba ni first aid na haitakiwi kukosa ndani mwako. Vile vile ni kama niliwahi kufundisha somo kwamba inatakatisha meno, inaondoa meno yanayouma, inaponesha meno yanayouma. Vile vile kwa urembo unaweza ukapaka usoni, ukamix na kuna vitu vya kumix na chako, kuna rose water, kuna witch hazel, kuna yani sijui hata nikwambie nini, ni kitu ambacho hakitakiwi kukosekana ndani mwako. Unaona? Kama ukitaka kujua nini tena kinatibu, unaweza kauliza. As you take it, unaweza kauliza Dakesi, nimeshachukua chako, nataka kwa kazi fulani nafanyaje? Naweza nikakuelekeza, siwezi kuelekeza kila kitu hapa, muda tunaokoa, si ndio mpenzi? Kitu gani tena kingine naomba nije na paki ya watoto pia. Nina supplement hii hapa ya watoto. Hii ya watoto ni Brain Child. Hii humu ndani kuna vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa mtoto. Naomba nikusomee kwa we mtaalamu wa vitu ambavyo vinatakiwa kwa mtoto, utakuwa ume understand. Hapa kuna composition ambayo iko humu ndani. Kuna vitamin A, kuna vitamin B1, kuna vitamin B2, kuna nicotinamide, Kuna calcium, kuna vitamini B6, kuna vitamini B12, kuna vitamini C, kuna vitamini D, kuna vitamini E, kuna biotin, kuna folic acid, kuna magnesium, kuna manganese, kuna selenium, kuna zinc, kuna vitu vingi sana. Haya, kwa sababu ziko 120, 60 ndio hivi hapo nimetaja hapo, na 60 vingine kuna fish oil, kuna DHA, kuna fish oil na nini tena kingine, omega 3 ndio iko kwenye fish oil. Kuna DHA, kuna DHA 2, kuna EPA, kuna EPA 2. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukiangalia, najua hapa mnatazamwa na watu wengi, najua natazamwa na madokta wa watoto, najua natazamwa na kila mtu ambaye ana uelewa wake. Nadhani kwa vitu ambavyo nimevisoma una understand what I'm talking about. Kwa hiyo si kitu cha kukosa nyumbani kwako. Kwa kweli wanakuambia expensive is cheap and cheap is expensive. Maanake nini? Unaweza ukachukua kitu cha gharama na kikakuokolea vitu vingi sana. Mimi kwa kweli hapa hii product iko watoto wangu haiishi ndani mwangu, trust me. Na imeshaniokolea vitu vingi sana kama muda kukaa, yani mtoto kuugua hapa na pale, unaona? Kitu ambacho mtoto anaweza kaugua sasa hivi sasa haimaanishi kwamba eti mtoto hawezi kuugua. No, mtoto anaweza kaugua. Lakini ule ugonjwa ambapo ungefuata umkalishe mwezi mzima mtoto, unaweza ukamkalisha hata wiki mbili, wiki moja, mtoto yuko fresh. Kwa sababu gani? Ana kila kitu kinachotakiwa kwenye mwili. Kwa sababu mtoto anapougua kitu chochote, hata unapoenda hospitali, ukisoma dawa ya mtoto lazima utaona it's contain labda hichi na hichi, it's contain vitamin D, it contain vitamin nini. Kwa hiyo ukiangalia what is contain kwenye medicine ya mtoto unaikuta vyote viko hapa. Sasa kwa nini asipate nafuu haraka na asipone haraka? Hiyo inawezekana. Atapona haraka na atapata nafuu haraka. Na vile vile nini tena kingine? Kwa mtoto ambaye tayari wameshaanza shule, a concentrate. Achana na kuconcentrate shuleni, hata nyumbani tu unaweza kuwa unaongea mtoto asikii nini na nini. Unajua sometimes tunakuwa tunapiga watoto, yaani mtoto alitusikia nini, lakini kumbe yuko slow kwenye ubongo wake. Kuna vitu ambavyo vina miss kwenye ubongo wake. Trust me, mimi ni mama, nina watoto. Nikikwambia yaliyonitendea kwa watoto wangu, hata unaweza ukasema najisifia. Sasa napenda wewe utumie, utakuja kuniambia. Mtoto darasani ata concentrate, inampa utulivu wa akili. Na vile vile kama mtoto wako ni mtu ambaye ni muelewa ila anakuwa ha concentrate, trust me, utakuja kucomment hapa hapa kwamba kipi kimetendea mtoto wako. Na vile vile kwenye ukuaji wa mtoto jamani, naomba nisiongee sana, ila hii sio ya kukosa nyumbani kwako. Na uzuri haina limit kwamba ikini kimeza hii box lina nini nini, Mpe as much as you can. Mtoto anayetakiwa kunywa ni kuanzia miaka 3 mpaka mtu mzima. Umeona? Ya kuanzia miaka 3 mpaka mtu mzima anatakiwa anakunywa. So unajua kuna wale watoto wazima miaka 18, mateenager wale. Pia ni nzuri anakunywa tu, haina shida. Jamani guys, hii haikatiki nyumbani kwangu. Trust me, I don't care about price. Haikatikagi nyumbani kwangu. Sasa hivi hata naweza nikamwambia binti yangu, nikiongea kitu mara moja anakuwa understand. Akileta exam sijui wamefanya shuleni, unasema hivi ni yeye au si yeye? Na wakati ni mtu ambaye alikuwa anapata zero kila siku zero. Tunatafuta tuition na tuition, tuition na tuition, tunalipa hela lakini wapi? This time sijui hata nikwambie nini. Hata tuition ya asomi ni kitu ana concentrate, anaelewa. Anyway, nisikupromise mengi sana, matokeo yako ukaanza kuyapiki piki piki. Kila mtoto na ukuaji wake tofauti. Usikopi mtoto wangu anayokulia na ukategemea kwa mtoto wako. Unaweza uka notice changes ambazo ni tofauti hata nilizozitaja hapa na ukaja ukanishukuru baadaye. Si ya kukosa baby. Haya. Kitu gani kingine jamani? Video inakuwa ndefu, sijui niikate. Kitu gani kingine? Kwa nimesema nina paki ya watoto eh? Good. Nina lishe ya watoto hii hapa, Kesi Instant Babies Soft Porridge. Hii hapa ni uji mzuri sana kwa watoto. Unaona? Haupikwi. Nikisema upikwi, hii inakuwa ni Kiswahili kigumu kidogo. How? Utampaje mtoto uji mbichi? Nini nini? Hapana. Ila uandaaji wake inakuwa nimeshavipika vitu vyote ndio nasaga. Kwa hiyo wewe utakachofanya hapa, yani inaweza nikakwambia is pre-cooking. Vitu ambavyo nimevimix humu. Na kama unavyoviona ni vitu ambavyo viko very unique na vitu ambavyo sehemu zingine ni hadi kupatikana, ila nakuwaga na try the best kwa sehemu nilipo. Naomba nikueleze the more about this porridge. Sidhani kama utaacha kuweka ndani mwako. Let's talk about this porridge. Kama nilivyokueleza vitu gani ambavyo nimemix humu, ni vitu ambavyo ni vizuri, yani ni vitu ambavyo viko very powerful kwa mtoto. Huu uji kwa kweli nimekuwa nikiutengeneza kwa muda mrefu. Unajua sikomei tu kwenye research ya watu wazima na watoto pia najali, kwa sababu mimi pia ni mama. Huu unga bwana ni mzuri sana. Kwanza hauhitaji upike kwa sababu tayari nimeshakurahisishia kila kitu. Hauhitaji, hauweki sukari, hauweki sijui chumvi, sijui uweki sijui, yani hauweki kitu chochote zaidi ya maziwa ambayo anatumia mtoto. Na huu uji ni kuanzia watoto wachanga, watoto ambao tayari, mtoto yote ambaye tayari umeshamuintroduce kwenye chakula. Na kwa kawaida tunajua watoto ambao wamesha introduce kwenye chakula wengi wao ni miezi 6, lakini katika life ya kawaida ambayo tunaijua sisi wenyewe unakuta mtoto ameshaanza kuintroduciwa kwenye uji, kwenye chakula umri chini labda miezi 4, umeona, 3, 5 hivyo. Kwa hiyo uji ni perfect, trust me, ndio umenikuzia watoto wangu. Na kwanza, sifa ya kwanza, uji utamfanya mtoto anakuwa ameshiba muda mrefu. Pili, uji unamfanya mtoto anakuwa na ngozi nzuri. Tatu, huu uji unamfanya mtoto anakuwa active, anakuwa na energy, yani anakuwa na nguvu, yani bana ni kila kitu. Cha nne, huu uji hata kama asipokula kitu kingine chochote akashindia uji, ni sawa sawa na aliyekula nyama, ni sawa sawa na aliyekula mayai, ni sawa sawa sijui na aliyekula nini, yani ni sawa sawa na aliyekula chakula chochote ambacho unajua wewe leo nataka nimpikie hichi mtoto, vitu vyote viko humu. Trust me. Mtoto wangu ukimuona au watoto wangu ukiwaona ambao nimewakuza kwa uji, utaniuliza unampikia nini mtoto wako? Nitakwambia simpikii chochote. Tena mimi mvivu wa kupika. Nikishampa huu hapa uji, tumemalizana. Sijui tumepika tumetenga zetu, hata kashakuwa mtu mzima kama labda ni umri ule ambao wakula chakula. Yes, nitamfanya atakula chakula, lakini sio kwamba eti ndio itakuwa part ya ndio anatakiwa wale. Tukipika chakula tukishatenga pale, akidonoa viwili vitatu nikaona huyu ananizingua, sitaki hata tuanze kukabana. Njoo hapa uji wako, tumemalizana. Either ale chakula chetu au asile, kila kitu chake kiko perfect. Kitu kingine ni kwamba atakuwa na uzito ambao unahitajika kliniki. Unasijua hapo unani understand? Uzito ambao unahitajika kliniki hautazidi, hautapungua. Nikiongea hivi unani understand we mama. Unajua kuna mtoto mwingine anakuwa ana uzito ambao umepitiliza, akienda hospitali na ni kliniki mpaka unaambiwa mpunguzie lishe. Ushai kukukuta anyone there? Na kuna mtoto ambaye ukifika kliniki unaambiwa hapana, muongezee lishe. Sasa hii hapa iko kati kwa kati. Yaani mtoto hawezi kuvuka ule mstari ambao unatakiwa uzito wa kliniki kwa umri wake, na hawezi pia kupungua uzito wa kliniki kwa afya yake. Vile vile mtoto hata ugua ugua kama anavyokuambia kwamba vitu ambavyo viko humu ni very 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 helps na powerful. Mtoto hata ugua ugua ovyo. Unajua kuna mtoto mwingine ngozi yake ipo tu ipo ipo tu. Huyo yani baada ya kuwa umemzoesha huu hapa unga, kwa sababu una kila kitu kinachotakiwa.
Una vitamini zote ambazo zinazotakiwa. Mtoto hawezi, yani wewe hata kama umaliza kumuosha usimpake mafuta hapo, afu mtu atashangaa na kuuliza, jamani, mtoto wako unampakaga mafuta gani? Au ukimpiga picha mtoto wako unamuedit. Ni kitu ambacho hakipo. Mtoto anakuwa automatically ana ngozi nzuri, ana nini tena? Yaani hivyo. Haya, uandaji wake pia ni simple, nikwambie, ni simple sana. Nilikuwa mama wa mtoto mdogo. Nilikuwa unga nikitembea nao bana, nilikuwa najua kusema kwamba watoto wangu mimi huwaga nazaa watoto wapole. Mtoto wangu mimi hanaga matatizo. We, kumbe nilikuwa sijui kama kitu ambacho nampa ndio kila kitu cha kufanya, yani cha kucontrol tabia yake, cha kucontrol utulivu wake. One day nilisafiri mbali kidogo, nikajua kwamba nikishafika huko, nilikuwa huko kwa Dar es Salaam, nikasema nikishafika huko bana unga huko unauzwa wingi tu, kwa sababu akina mama tunajitahidi kutengeneza lishe ya watoto. Nikasema nitanunua one of the unga nitamtengenezea. Nikaenda na unga mchache ukaisha. Nikasema ngoja ninunue unga nimtengenezee. Asilimia kubwa ya unga ambao tunaupata Bongo unakuwa ni wa kupika. Nikampikia siku ya kwanza nikampa. Baada ya kuwa nampa mtoto nashangaa baada ya dakika 30 mtoto ni analialia tu, maana anakuwa yani mtoto ambaye yani ni mtoto ambaye hatulii, yani analia tu, anataka tu kwa miguuni kwangu, yani dakika mbili, yani hata kufanya kitu kidogo ni mpaka nikaanza kusema mtoto ameanza lini kudeka. Yaani unajua kuna muda nilikuwa nashikwa hasira nikisema mtoto umeshakula, nimekupa tu dakika ngapi sasa hizi uji, mbona hauna mbona sasa unakaa unanililia? Sasa moja kwa moja wewe mzazi unawaza kabisa kwamba mtoto ni msumbufu, labda ni madeko, labda niko sehemu mgeni. Baada kama siku tatu naendelea hivyo, one day nimeamka na mimi asubuhi nikasema ngoja ni uonje uji ninywe. Nikakoroga ule uji wa mtoto nikamaliza nikajitolea na mimi nikanywa. We, dakika 5 nyingi, njaa niliyoisikia. Yaani nilisikia njaa kiasi kwamba nilikuwa natetemeka, bora hata ningeshinda njaa. Ndio nika understand, oh, kumbe ndio mtoto anachosikia. Oh, sasa hivi naelewa. Ilibidi tu nikaombe msamaha, nisamehe kwa kukufokea, kukuona kwamba wewe ni msumbufu. Nikauagiza, trust me, niliuagiza kwa sababu huwa nakuwa na stock. Mwingine ulikuwa tayari umeshafika Dar es Salaam. Nikaagiza one of my sister, naomba unitumie ule unga haraka sana. Akanitumia huko nilipokuwa. Nikamtengenezea mtoto siku hiyo, akachange na tabia yake. Mtoto ananisahau. Mtoto anaweza mimi akanisahau kwa muda mrefu sana kwa sababu unakaa tumboni. Kwa hiyo sijisifii, hii ni fact nakupa. Huu unga bana, tabia za mtoto sio za hena za watoto wapole. Mimi ndo nilikuja kuona kwamba kumbe chanzo cha mtoto mpole kutonijali, anakuwa busy na issue zake, kumbe ameshiba. Na usiku akishalala ni amelala, haamki tena. Yaani ataamka labda utamuona tu anataka maji ya kunywa, lakini ni uji ambao unakaa tumboni. Baada ya kuwa nimempa sasa ule uji, umekuja sasa uji nikampa, nikamaliza kumpa, akabadilika. Hakunijali tena, akawa anatembea tu, kwa anacheza, anafanya nini. Nikagundua, oh, kumbe ndio huu sasa. Kwa nini ni enjoy peke yangu? Na wewe nadhani na wewe unatamani hivyo, Unatamani uchezee simu masaa 6 mtoto kashiba pale. Hii hapa ndio perfect for you. Haya. I'm talking too much. Ila kwa faida yako. Haya, naomba nikuelekeze uandaaji wake. Uandaaji wake ni very simple. Popote unatembea nao. Yaani unaandaa kama unavyoandaa Cerelac. Nadhani anyway unaweza unaelewa jinsi gani unaandaa Cerelac. Lakini nitakuonesha, samahani kwa kuchukulia muda, lakini nitakuonesha jinsi gani unauandaa na unaweza ukatembea nao popote. Cha kufanya wewe tembea tu na maji ya moto kama unavyoandaa Cerelac. Haya, nitakuonesha. Maji yangu yanachemka pale. Ni uji kwanza, simesahau. Ni uji ambao unavimba, usiuone kidogo hivi. Ukiuandaa jinsi inavyotakiwa, ni uji ambao unavimba sana na kingine unakuokolea vitu vingi. Uji wa wakubwa, uji wa wakubwa pia upo. Hapa tayari nimeshaupaki huko, ila uji wa wakubwa upo. Ni mzuri kuanzia kwa lika lolote mpaka wazee. Na vile vile ninachopenda ule uji ni kwamba una samani, sina picha hapa ila ningekuonesha, ila upo. Una ladha tofauti tofauti, una strawberry, una chocolate, una vanilla, una toffee, una hivyo. Ule uji hata kwa mama mjamzito unatumia, hata kwa mgonjwa, namaanisha mgonjwa, hata ule mgonjwa ambaye hawezi Kunyanyuka wa HIV, ule uji ni mzuri, unampandisha nguvu, unampandisha CD4, ni mzuri sana na utampa nguvu hata kama asipokula kitu kingine chochote. I think you understand what I'm talking about. Haya, naomba tuende kwenye uandaaji. Unga wangu ni huu hapa, kwa sababu hata mimi pia nina mtoto natumia. Sasa huu unga unavimba. Nakuwa na kibakuli changu. Sasa angalia mtoto ana umri gani. Kama ni mtoto mdogo sana, kama ndio unaanza kumuintroduce, unaweza ukaweka hata vijiko tuwili. Vijiko viwili, kwa sababu utavimba. Kwa sasa hivi I don't want to waste, kwa sababu namtengenezea mtoto. Mtoto wangu sasa ni mtu mzima. Kwa hapa namwandalia, baadaye nimwandae aende shule. Kwa hiyo hapa tachofanya, ila nimekupa tu mfano kwamba kama mtoto wako ni mdogo, yani pima kutokana na umri wa mtoto wako, ila angalia ambavyo unautengeneza hapa na utavimba. Kuna utengenezaji wa aina mbili, ila mimi nataka tu nikupe urelaxaji, yani urahisi wa utengenezaji kama ninavyofanya mimi. Nikishaweka hapa tayari maji nimeshachemsha hapo, 1, 2, 3, 4, 5. Kwangu mimi huwa hapo unatosha. Nachofanya hapo sasa, kwa wewe ambaye mtoto wako anatumia maziwa ya kopo, pima kipimo ambacho kinatakiwa utengeneze maziwa ya mtoto ya kopo. Nadhani unanielewa. Si unajua kuna ile unamtengenezea maziwa ya mtoto. Kwa hiyo kuna kile kipimo ambacho unatakiwa umpimie. Kwa hiyo chukua kile kipimo, ni maziwa ya kopo, changanya humu. Hapo ukishachanganya, utakachofanya wewe ni kuchemsha tu maji ya moto pale. Alafu unaanza kutengeneza kwa ujumla. Haya, kwa wewe ambao unatumia maziwa ya maji ya mtoto, make sure maziwa yako yanachemka, alafu maziwa yale utatumia maziwa yameshachemka utatumia kutengenezea. Sasa kwa mimi huwa nafanya nini? Kwa mimi maziwa yangu nishachemsha, nishayapoza. Kwa sababu unajua mtoto wangu mimi akiwa na njaa huwa asubiri. Kwa hiyo ninachofanya kama mama, tunatumia akili tu ya kawaida kama mama. Nadhani hata wewe utapenda. Maji yangu yameshachemka, yachemke, yani namaanisha yachemke kabisa. Yakishachemka naanza kwanza, kwa sababu ufanikishaji wa huu uji kuwa soft ni maji ya moto. Unaona maji yangu ya moto kabisa haya hapa. Nachofanya naanza kuweka kidogo kidogo ili usiwe na mabonge. Naanza kuweka kidogo kidogo. Hii ni mimi ndo ninachofanya hivyo. Nimekoroga vizuri kabisa. Haya ni maji ya moto sana. Kwa hiyo ndio yanayoenda kuivisha vizuri uji. Unaona? Hapa nadhani niangalie vizuri. Hapa nataka tu niuivishe. Afu uji kama nilivyokuambia unavimba, utaona jinsi utakavyojaa. Yaani ukiona unajaa unakuwa mwingi, ujue kabisa kwamba umeiva. Ni uji ambao tayari umeiva. Kumbuka vitu kama nilivyokueleza ni pre-cooked, nilishavipika tayari ndio nikatengenezea hapa. Aha, unaona tayari unaonekana kabisa tayari umeshaiva. Naongeza maji ya moto kidogo. Hapa nimetosheka na nimehakikisha kabisa kwamba maji ya moto yameshatosha. Na uji unaonekana umeshaiva. Sasa hapa nimekuonyesha ujanja ninaotumia mimi kwa huyu mtu hapa ambaye akishakuwa na njaa huwa asubiri sana. Kwa hiyo na mimi kusema kwamba nitengeneze niwache upoe, nachelewa. Ninachokuwa nafanya, maziwa nishachemsha nikaacha yakapoa. Kwa hiyo hapa ili niufanye upoe sana na anywe kwa muda huo tunaohitaji. Sasa maziwa yangu ndio haya hapa yameshapoa. Naanza kudilute kwa sababu unaona umeshakuwa mzito sana. Kwa hiyo naanza kutengeneza sasa uzito ambao unamfaa kwa umri wake. Unajua kila mtoto, kila umri wa mtoto kuna uzito wa uji ambao unatakiwa ili upenye vizuri, usimpalie. Umeona hapa naanza kudilute na maziwa ili kufanya upoe. Ila kama wewe unataka tu utengeneze afu uweke pembeni ili upoe, sawa. Ila kwa mimi bana, Mimi wa kwangu waga hanaga uvumilivu akiwa na njaa. Unaona bado ni mzito eh? Na unauona jinsi gani umeiva vizuri hapa. Huu ni mzito sana, bado haumtoshi. Naongeza tena maziwa. Naendelea kuchanganya. Sitaki kupeleka video haraka, nataka uangalie hatua baada ya hatua. Unajua waga tunapelekea video haraka, afu unashtukia unaambia kitu tayari, wewe ukijaribu vile kinakushinda. Kwa hiyo samahani wewe nakupotezea muda, ila kwa faida yako. Unaona kwangu mimi bado huu uzito bado ni mzito sana. Naongeza tena maziwa. Guys, umesha notice kwamba unajaa eh? Una notice kwamba unakuwa mzito eh? Unakuwa, yani unakuwa mwingi. Kwa hiyo imagine kama ukitumia vizuri, huu hapa ni mwingi. Tumia vizuri kwa sababu una kila kitu. Kumbuka sijaweka sukari, sijaweka Blue Band, sijaweka nini, kila kitu kinajitosheleza humu. Sawa. Na kwa hapa sasa, kwangu mimi hapa nadhani nimefikia malengo. Kama unavyoona tayari umeshaiva, ni mzuri, ni mlaini. Umeona hata katoto kadogo kale ka miezi 3 sijui minne, kama umeshakaanzishia uji kana unywa, unaona ni mlaini sana, umeona, na umeiva vizuri. Umeona? Haya guys, uji ndio huu hapa, mtoto uko tayari kwa kunywa. Uji unavimba. Yaani hapa hata kama kusema kwamba uache kwa muda upoe, ukija kuushika hivi umekuwa tena mzito. Umekuwa mzito zaidi hapa. Kwa hiyo unaweza kuongeza tena vimaji. Maji utakayoongeza baada ya kuwa umeshaiva hapa ni maji yoyote tu, ili mradi yawe safi na salama kwa mtoto kunywa. Unaweza kuweka maji ya moto au maji ya baridi, ili mradi upate uzito ambao unautaka. Nikwambie tu, mtoto atakapozoea unga, I promise huwezi kuutoa ndani mwako. Haya, unga huu utaupata Dar es Salaam, na nimeshaua na utuma. Bahati nzuri na bahati mbaya huwa ukai, unafika na kuisha, ila najitahidi kutuma mwingi as much as I can. Kwa hiyo hivyo uandaji. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wanautumia huu unga, nadhani kwa video hii hapa utakuwa umeelewa utengenezaji. Unavimba na unakaa muda mrefu tumboni. Yaani ukiniuliza muda mrefu muda gani, naweza kukwambia hata masaa 4 au 5 mtoto hakujali. Kwa hiyo ukiniuliza unampa mara ngapi kwa siku, mpe as much as you can. Yaani muda wake wa njaa ndio utakao kuelekeza utampa mara ngapi. Kwa mfano, mimi nikishampa saa 2 asubuhi, labda kwenye saa 6 hivi utamuona tayari ameshaanza kuwa na njaa. Umeona, unaweza ukampa kitu kingine ama ukampa tena huo uji. Hapo kuja kumkumbuka tena saa 12 jioni au saa 10. Yaani hiyo nakupa garanti, ila wewe mwenyewe utakapokuwa anautumia wewe mwenyewe utasema. Ila usimfuate sana anavyotaka. Ukiona tu amefikisha masaa 4 bado yuko active, mtengenezee hata kidogo tena. Hayo wapenzi, kwa leo nikate hapo video, si ndio? Naomba nikate. Kitu kingine nilichokuwa nacho cha mwisho hapo ni kwenye hili somo letu lililopita la Vagina Steam Heba. Ni tayari nimeshatuma mzigo, ndio hii package ndio itakuwa hii hapa. Nimeshapaki kila kitu, hautakuwa na haja ya kuniomba kimoja kimoja, tayari mchanganyiko mzima nimeshaupaki humu. Na humu utatumia mara tatu, yani baada ya period unatumia humu hapa. Hii hapa. Kwa hiyo utaipata, maelezo yote utayapata hapa, jinsi gani ya kutumia utapata hapa. Haya jamani, asanteni na tukutane tena kwenye video zingine ambazo nikiwa naandaa mzigo kutuma, si ndio? Haya, asanteni.
Wapenzi, huu ni mchanganyiko wa kupunguza maziwa.
Mchanganyiko wa kupunguza maziwa
Kumbuka nilionyesha pale ni poda, unachanganya na yai, sijui unachanganya na nini na mtindi.
ni huu kama hivi.
Sasa kwa sababu kwa wale ambao mnahitaji ni watengenezee mimi, hapa ni mchanganyiko ambao nimetengeneza.
Hiyo.
Instead of yai na maziwa mtindi, kuna vitu ambavyo nimeweka ambavyo itasaidia kukaa muda mrefu. Yani hii mixer inakaa muda mrefu pasipo kuharibika. Unaona? Kuna kitu naweka hapo kama jeli fulani hivi ambayo inasaidia kuunguza mafuta ambayo yako kwenye mnyonyo. Kwa hiyo mchanganyiko huu wewe utaupata kama ulivyo, ina maana wewe utapaka tu, baadaye utafunga karatasi kama nilivyoonyesha, na baada ya dakika kama 40 utaosha. Baadaye utapaka oili ambayo pia unaiona hapa na mix kabisa. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao wanahitaji ni mix mimi mwenyewe ndio nimewamixia hivi. Kwa hiyo utapata tu oili pamoja na mixer hii hapa. Hii mixer ina uwezo wa kukaa hata miezi 6 ndani. Kwa hiyo iko safe, sio yani tunapunguzana gharama. Haya. Huu ni mchanganyiko wa oili zote ambazo nilizitaja pale na zaidi. Unajua kitu cha kutengenezewa bwana, mtu anakuwa anakuwekea na vitu ambavyo hajakutajia, ili mradi tu majibu pate vizuri. Kwa hiyo oili zote ndio hizi hapa, na zaidi kuna fish oil, kuna kama unaona flaxseed oil, kuna argan oil, kuna vingi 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 vingi. Hii yote ni kukupa wewe matokeo mazuri. Ndio maana nikaona ni mixi vitu vyote.
Oh, it's very expensive. Sasa kwa hiyo utapata mchanganyiko mzima wa mafuta haya yataenda pamoja na ile cream, nani ile mchanganyiko wetu wa kupunguza maziwa utaenda pamoja. Kwa hiyo utakuwa na nitakupatia ili paste yetu nimeshaweka humu pamoja na oil itakuwa kwenye kachupa. Kwa hiyo utakuwa navyo vyote viwili. Haya, kwa bei utaniona kwenye.
Kwa hiyo nikaona kwamba bora niwe nachanganyia oili zote hapa, kwa sababu moja moja kikweli ni very expensive. Kwa hiyo utakachofanya hapa utapata oili ambayo tayari itakuwa kwenye kipimo, ambao utapata na paste yake ambayo tayari nimeshaionyesha itakuwa kwenye kipimo. Kwa hiyo utachukua kombo. Kwa hiyo
Kwa sababu ni kitu ambacho nimekitengeneza kitakaa muda mrefu,
baada ya kuwa umepaka yule mchanganyiko wako hata kwa dakika 45 au hata masaa mawili kama nilivyoelekeza,
kuharibika kama mtindi, sijui mayai.
ukimaliza, ukishaoga, una massage vizuri, unahakikisha kabisa kwamba imeingia.
Inasaidia pia
Faida kwa kweli utazipata nyingi tu, ikiwemo yani itakupa faida nyingi tu, ikiwemo kupungua maziwa pamoja na kusimama na kukaza pia, unaona.
maziwa yako vyote mtaalamu utaalamu wake. Haya, kwa hiyo na lakini unahitaji kiungo nitakupa tatizo, ila nitakupa kama jinsi nilivyofundisha, nitakupa, ila what I mix here ni siri yangu, ila inafanya kazi.
Kwa hiyo that is it.
Hata niliyokufundisha pale, ukivitafuta ukavipata, jaribu, utakuja kunipa matokeo. Ila mtaalamu anapokuwa jikoni lazima amix vitu vyake special. Haya wapenzi, unajua vile nawapenda. Haya, kwa hiyo mixer yetu ya oil ndio hii hapa, naigawa kwenye vichupa. Kwa hiyo mtu atakuwa anapata hivi na hivi. Kwa hiyo wewe ukipata hii, ukipaka hii hapa mixer yako, unahakikisha una massage vizuri kabisa kwenye maziwa yako. Ukimaliza, chukua ile kama nilivyoonyesha kwenye ile video ya kupunguza maziwa, chukua ile plastic wrap, wrap kwenye maziwa yako, wrap vizuri kabisa. Ukipenda unaweza ukavaa bra, ukashinda labda ukashinda nao kutwa nzima. Aidha kama wewe unaweza ukapiga mazoezi sawa, kama hauwezi, wewe ni mvivu wa mazoezi ya unaweza ukawa unazunguka nayo kwa ndani hata masaa mawili matatu, ili mradi tu usweti pale kwenye nani, kwenye nini, kwenye kifua, yani kufanya ile dawa hii mchanganyiko wetu uingie ndani na ufanye kazi vizuri. Baada ya kama masaa mawili hivi unaweza ukanani ukatoa ukaenda kuoga. Ukimaliza kuoga ndio una massage sasa oili wetu.
Humu kwenye oil kuna kila zaidi hata ya vile ambavyo nimekutajia. Kwa hiyo nakuapia, ni vitu ambavyo ni konki. Yaani utafurahi na matokeo. Kwanza yatapungua, pili yatakaza, tatu hata ngozi yako pia hata kama ilikuwa imelegea itakuwa nzuri. Kwa hiyo hata kama ukipitisha ukapaka na shingoni, ngozi itakaza kama ilikuwa imelegea. Si unajua maziwa yanapokuwa makubwa yanalegeza ngozi. Kwa hiyo inavyopungua haikuachi.